Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya wabunge kukataa mapendekezo ya waziri mkuu wa Uingereza, sasa anakabiliwa na kura nyingine kuhusiana na kuondoka Ulaya. Wanafunzi kadhaa wamekufa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya jengo hili kuporomoka nchini Nigeria. Mwendesha mashtaka mkuu wa Venezuela ataka kiongozi wa upinzani achunguzwe kwa kusababisha hali hii kwa wananchi. Na katika habari za michezo usiku huu, Klopp anarejea Ujerumani. Ni katika mchezo wa marudiano wa klabu bingwa Ulaya dhidi ya Bayern Munich. Je, ataweza kuungana na timu mbili za England ambazo tayari zimesonga mbele? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May anasema ataendelea kufanya kazi ili kupata makubaliano mazuri ya kujitoa muungano wa Ulaya licha ya mapendekezo yake kukataliwa kwa mara ya pili. Katika majibizano makali bungeni, amesema anaamini mapendekezo yake kuhusu Brexit ndicho wanachotaka Waingereza. Bibi May amesema bunge linakabiliwa na maamuzi magumu na linahitaji kujitathmini namna gani litaweza kusonga mbele. Wabunge baadaye wanatarajiwa kuamua kujitoa muungano wa Ulaya bila ya makubaliano ifikapo Machi 29. Kiongozi wa upinzani Jeremy Corbyn amemshutumu Bibi May kwa kuendesha serikali bila mwelekeo wakati huu wa mgogoro mkubwa wa kitaifa. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Asubuhi baada ya usiku uliopita, Westminster inatafakari yaliyojiri baada ya mpango wa Brexit wa waziri mkuu kukataliwa na wabunge. Kwa hiyo nini kinafuata?
Questions to the Prime Minister.
Kiongozi wa Leba anasema mpango wa Theresa May umekufa.
Isn't it time?
Je, huu si wakati mwafaka sasa akubali kujitoa, akubaliane na ukweli wa hali mbaya ambayo amejitumbukiza yeye mwenyewe, chama chake, bunge hili na taifa kwa ujumla?
Waziri mkuu bado anapambana asikilizwe,
Naweza nisiwe na sauti yangu, lakini naielewa sauti ya nchi.
Akijipanga kuendelea licha ya kushindwa.
Wanataka sera yao wenyewe ya biashara. Wanataka sheria zitungwe na kutekelezwa kutokea nchini kwao. Hayo ndiyo yalikuwa mapendekezo yangu. Naendelea kuyafanyia kazi.
Lakini kukiwa hakuna makubaliano wakati huu, bunge jioni hii linaamua ikiwa Uingereza ijitoe muungano wa Ulaya mwishoni mwa mwezi huu bila makubaliano. Haitakuwa inawabana viongozi kutoa maoni yao. Viongozi wa serikali na wanachama wa Conservative wana uhuru wa kupiga kura wanayoitaka. Hata hivyo, miongoni mwao kuna mgawanyiko.
Nadhani kujitoa bila makubaliano itakuwa ni vibaya sana kwa nchi yetu.
Tumejiandaa kutoka bila makubaliano. Itavuruga biashara, itaharibu muungano wetu, lakini kutokuwa na Brexit kutakuwa na athari kubwa zaidi kwa demokrasia yetu.
Mpango wa uwezekano wa kutokuwa na makubaliano unaendelea leo, na serikali inasema hakutakuwa na ushuru wa forodha kwa bidhaa nyingi zinazoingizwa nchini. Wanaounga mkono Brexit wanasema kujitoa bila makubaliano lazima iwe ndio uamuzi sahihi.
Nasikia kwamba bunge litapiga kura ya kutokukubali kujitoa bila makubaliano. Ni wazimu. Kujinyima uwezo wenyewe haina maana kabisa.
Huko Scotland, waziri kiongozi anazuru kampuni muhimu na akalaani kukosekana kwa uhakika wowote hasa kwenye biashara.
Imekaribia miaka 3 sasa tangu kura ya maoni ya Brexit ipigwe. Kampuni kama hii haijui mazingira gani ya biashara itakayofanyia kazi zikiwa zimebaki siku 16 tu. Haisameheki kabisa.
Wasuluhishi kutoka Muungano wa Ulaya wanasema Uingereza haina budi kuweka wazi malengo ya ucheleweshaji.
Kwa mara nyingine bunge limesema kile lisilokitaka. Sasa utata huu unaweza kutatuliwa na Uingereza peke yake.
Kwa hiyo waziri mkuu yuko kwenye shinikizo linalozidi kuongezeka kujitoa katika mtego huu bungeni, huku kukiwa na maamuzi finyu sana ya kuchagua. Kwa hiyo ni hatua zipi zitafuata katika siku zijazo kwa bunge la Uingereza linalokutana Westminster? Leo wabunge wanapiga kura kuamua kujitoa muungano wa Ulaya bila makubaliano. Ikitokea kuwa kura ya hakuna makubaliano inapita, Uingereza itajitoa muungano wa Ulaya kama ilivyopangwa Machi 29.
Lakini ikiwa itakataliwa, kutakuwa na kupiga kura nyingine hapo kesho, wakati wabunge watakapopiga kura ikiwa wanaweza kuchelewesha mchakato wa kujitoa muungano wa Ulaya. Ikiwa hilo litapitishwa, waziri mkuu atauomba muungano wa Ulaya uongeze muda wa kwenye kifungu cha 50. Na ikiwa itakataliwa, Uingereza itaendelea na uamuzi wake wa kujitoa muungano wa Ulaya Machi 29 bila makubaliano. Bila shaka bado kutakuwa na nafasi ya kuchagua kukifuta moja kwa moja kifungu namba 50 au kupiga kura nyingine muhimu ya makubaliano ya kujitoa kabla ya Machi 29. Tutaona wabunge wa Uingereza wataamua nini hii leo. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili, na nitakusomea ujumbe wako kuhusiana na sakata la Brexit ambao umeniandikia. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyekuwa meneja wa kampeni ya uchaguzi ya Donald Trump, Paul Manafort, amehukumiwa kifungo cha miezi 73 jela kwa mashtaka ya kufanya njama dhidi ya Marekani na uzuiaji wa haki. Jaji wa wilaya ameamuru kuwa miezi 30 kati ya miezi hiyo 73 iende sambamba na hukumu ya kifungo aliyopewa wiki iliyopita katika kesi tofauti kwa kosa la kugushi. Wanafunzi 7 na mfanyakazi mmoja wameuawa kwa kupigwa risasi katika shule moja karibu na mji wa Sao Paulo nchini Brazil. Polisi wanasema vijana wawili waliokuwa wamefunika nyuso zao waliingia katika shule hiyo wakati wa mapumziko na kuanza kufyatua risasi kabla ya wao wenyewe kujiua. Upinde na mishale pamoja na bunduki zimepatikana. Lengo la shambulio hilo haijulikani, ingawa taarifa zinasema waliofanya shambulio hilo walikuwa ni wanafunzi wa zamani katika shule hiyo. Aliyekuwa mweka hazina huko Vatican, Kardinali George Pell anaanza kifungo cha miaka 6 nchini Australia kwa kuwaingilia kingono watoto wawili mnamo miaka ya 90. Kardinali Pell mwenye umri wa miaka 77 ni kiongozi mwandamizi katika kanisa Katoliki kupatikana na hatia ya kuwaingilia watoto kingono. Jengo moja la ghorofa 4 ambalo pia lilikuwa na shule ya msingi ndani yake limeporomoka katika eneo la wakazi wengi mjini Lagos nchini Nigeria. Afisa mmoja wa kikosi cha uokoaji ameiambia BBC kuwa hadi sasa watu 10 wamekufa na takriban 40 kuokolewa. Shule hiyo ambayo ilikuwa kwenye ghorofa ya juu kabisa ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 100 na wengi wanahofiwa kuwa wamenasa kwenye kifusi. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Hali ya taharuki ilitanda katika eneo hili la Itafaji nchini Lagos baada ya jengo lenye ghorofa 4 kuporomoka. Waokoaji wameungana na wakazi wamejitolea kuokoa maisha ya watu na wanafunzi wa shule wanaoaminiwa kuwa bado wamekwama ndani ya jengo hili. Ilikuwa muda wa saa 4 asubuhi ambapo jengo hili liliporomoka.
Lilikuwa jengo la ghorofa 4. Kulikuwa na maduka katika ghorofa la chini, kisha makazi ya watu katika ghorofa la kwanza na shule katika ghorofa la pili. Tunaamini kulikuwa na wanafunzi 100 katika shule na tayari wamewaokoa wanafunzi 40.
Tayari baadhi ya watoto waliookolewa wamefikishwa hospitalini kupata matibabu, huku familia za wale wasiofahamu jamaa zao walipo wakifika katika eneo hilo ili kuwatafuta. Sababu hasa ya jengo hili kuporomoka bado haijafahamika, lakini wakazi wa hapa wanasema walikuwa wameshatoa taarifa kuwa jengo si salama.
Jengo hili lilikuwa na ufa na tumekuwa tukiwalalamikia mamlaka kwa muda mrefu tu kwamba jengo hili linaporomoka. Lakini hapa ukizungumza lolote watu watakupinga tu, hata kama ni ukweli. Na kwa kweli majengo mengi katika eneo hili yana hitilafu za kiujenzi, mengine hata nguzo hazijajengwa kwa zege.
Huku shughuli za uokoaji zikiendelea, wakazi wanaitaka mamlaka kuzidi kukaza kamba katika kudhibiti ujenzi wa majengo nchini humo, kwani sio mara ya kwanza tukio kama hili kutokea nchini Nigeria. Mwaka 2016 zaidi ya watu 100 walikufa baada ya paa la kanisa kuporomoka katika mji wa Uyo. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Kura nyingine muhimu kuhusiana na mchakato wa Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya itapigwa muda si mrefu kutoka sasa. Waziri Mkuu wa Uingereza amesema bunge linakabiliwa na maamuzi magumu na linahitaji kujitathmini namna gani litaweza kusonga mbele. Watu 10 wanaaminiwa kufa nchini Nigeria baada ya jengo la ghorofa 4 kuporomoka. Hadi sasa watu 40 wameokolewa huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Jengo hilo lilikuwa na maduka, makazi ya watu na hata shule ya msingi na shule ya chekechea. Mwendesha mashtaka mkuu nchini Venezuela anasema ameomba mahakama ya juu kabisa kuanzisha uchunguzi dhidi ya kiongozi wa upinzani Juan Guaido kwa kile anachodai kuhujumu mtambo wa kufua umeme wa nchi hiyo. Bwana Guaido amekanusha madai hayo. Venezuela imeshuhudia ukosefu wa umeme tangu Alhamisi iliyopita. Hilo pia limesababisha uhaba wa maji nchini kote. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Kwanza ukosefu wa umeme na sasa ni uhaba wa maji. Yote haya yanafanyika katika nchi yenye utajiri mkubwa wa mafuta duniani. Baada ya siku kadhaa bila umeme, raia wengi wa Venezuela sasa wanakabiliana na hali ya kukosa huduma za maji, wengine wao kulazimika kunywa maji kutoka mito iliyojaa uchafu mjini Caracas. Taharuki imetanda kila mahali.
Tunahitaji maji, ni muhimu sana. Wanatuletea maji kwenye matangi, lakini hayo yatakidhi kiu kwa muda tu.
Matangi haya yanapofika, maafisa wa serikali walioko eneo hili wanasisitiza kuwa kila kitu kiko shwari.
Haya mageuzi yametimiza malengo yake. Suala la uhaba wa maji linawiana na ukosefu wa umeme ambalo linatekelezwa na upinzani.
Margarita na Osmel wanafahamu sana kuhusu kuporomoka kwa Venezuela. Wote ni wahandisi wanaofunza chuo kikuu. Sasa wamebaki kuchota maji ya mvua na kusambaza kutoka kwa mbuga ya taifa ya El Avia. Katika nyumba yao hii ndogo, kila nafasi imechukuliwa na vyombo vya kuhifadhi maji ndani yake. Kila tone ni muhimu na linahifadhiwa hapa. Imekuwa vigumu kwa familia hii ya watu wanne kuosha nguo zao kwa siku kadhaa. Kwa hiyo kwa muda mfupi pale maji yanaporudi, yote yanaingia kwenye mabomba.
Nimefadhaika, nimechoka, nimekasirika na nina huzuni. Najihisi sina nguvu nikiangalia yanayotokea nchini. Umeme ulivyopotea siku ya Alhamisi, nilishtuka sana.
Hizi ndizo familia zilizopo katikati ya siasa za nipe nikupe za Venezuela. Utajiri mkubwa wa mafuta wa nchi hii umefujwa kutokana na ufisadi na wizi, huku raia wengi wa Venezuela wakibaki kutazama na huduma zao za msingi zikishindwa kupatikana. Wazir Khamsin, BBC.
Mkuu wa shirika la ndege la Ethiopia Bwana Tewolde Gebremariam ametoa wito wa kusimamisha ndege zote aina ya Boeing 737 Max 8 ambayo ilipata ajali ya kampuni ya shirika hilo. Bwana Gebremariam ameambia BBC kuwa usalama unabidi upewe kipaumbele baada ya ajali iliyotokea siku ya Jumapili ambapo watu 157 waliuawa baada ya ndege ya kampuni hiyo kuanguka muda mfupi tu baada ya kupaa kutoka Addis Ababa. Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Addis.
Since Sunday.
Katika mahojiano ya kipekee na BBC, Bwana Tewolde amependekeza ndege zote aina ya Boeing 737 Max 8 kuzuiwa kupaa angani hadi usalama wao utakapohakikishwa.
Flying is the most safest means of
Ajali hiyo iliyotokea Jumapili ya ndege ya kampuni ya Ethiopia imezua mjadala mkubwa ulimwenguni kuhusu usalama wa ndege hiyo, huku kampuni iliyoitengeneza ikikabiliwa na masuala mengi.
A brand new airplane is having two major fatal accidents in a span of 5 months.
Ndege mpya kabisa imepata ajali mbili katika kipindi cha miezi 5 katika sehemu nyingine kabisa ya dunia, katika kanda tofauti ya dunia yetu. Ukitazama maelezo yote, nafikiri sisi sote tuna haki ya kusimamisha ndege hii kwa maslahi ya kuchukua hadhari kubwa ya usalama.
The airplane have also a very good justification in terms of taking extreme precaution of safety.
Nchi nyingi tayari zimepiga marufuku ya ndege hiyo kuingia katika anga zake kufuatia ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu wote 157 waliokuwa wakisafiri. Bwana Tewolde amesema kwamba kampuni hiyo inatoa usaidizi kwa familia zote zilizoathirika.
We are supporting them in all the requirements. For instance, families are coming to Addis to visit the So we arrange transportation from their
Tunawasaidia kwa mahitaji yao yote. Kwa mfano, familia zinakuja Addis Kuzuru mahala ndege ilipoangukia. Kwa hiyo tunafanya mipango ya usafiri wao na tunawaweka katika hoteli zetu, na leo tunawapeleka mahala ndege ilipoanguka.
origin country, and we are keeping them in our hotel, fully accommodating them. And today we are taking them to the site.
Ndege hiyo Ethiopian Airlines ilianguka dakika 6 tu baada ya kupaa kutoka kwa uwanja wa ndege wa Bole mjini Addis Ababa ikielekea jijini Nairobi, Kenya. Uchunguzi wa chanzo cha ajali umeanza hii leo. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa, Ethiopia.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, UEFA yamtaka mshambuliaji huyu kutoa maelezo kuhusu matamshi aliyotoa baada ya mchezo kati ya Manchester United dhidi ya PSG wiki iliyopita. Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Liverpool wapo Ujerumani usiku huu wakiwania kuingia robo fainali na wanahitaji ushindi tu dhidi ya Bayern Munich ili kuweza kufanikisha hilo. Mchezo wa awali utakumbuka uliochezwa hapa Uingereza ulimalizika kwa sare tasa, na utakumbuka vile vile kuwa Liverpool walicheza fainali msimu uliopita ya klabu bingwa Ulaya. Licha ya kupoteza nafasi ya juu katika msimamo wa ligi kuu ya hapa England, magoli 4 dhidi ya Burnley mwishoni mwa wiki yatawapa nguvu kuingia katika mchezo wa leo. Hata hivyo, wanashuka dimbani bila ya kiungo wao Naby Keita. Kwa upande wao Bayern Munich walioanza msimu kwa kusuasua wamerejea katika hali yao hivi karibuni na kurejea kileleni mwa Bundesliga. Bayern hata hivyo watawakosa Thomas Muller na Joshua Kimmich ambao wanatumikia adhabu, huku Arjen Robben na Corentin Tolisso wakiwa majeruhi. Mkongwe Franck Ribery bila shaka ataanza katika safu ya ushambuliaji. Katika mchezo mwingine, Barcelona wanakutana na Lyon, mchezo ambao pia ulimalizika kwa sare isiyo na magoli. Philippe Coutinho huenda akaanza usiku huu licha ya kuzomewa na mashabiki mwishoni mwa wiki katika mchezo wa ligi dhidi ya Rayo Vallecano. Huenda akachukua nafasi ya Ousmane Dembele ambaye amepata jeraha la msuli, ingawa Malcolm pia anaweza kucheza katika nafasi hiyo. Lyon wameshinda mechi 4 tangu walipotoka sare na Barca, lakini walibanwa na Strasbourg mwishoni mwa wiki. Nahodha wa Lyon Marcelo hana uhakika wa kucheza baada ya kupata jeraha siku ya Jumamosi. Hata hivyo, kocha Bruno Genesio ana nafasi ya kumchezesha Nabil Fekir ambaye amemaliza adhabu yake. Na mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Neymar anachunguzwa na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kutokana na matamshi aliyotoa baada ya timu yake PSG kutolewa na Manchester United wiki iliyopita. Neymar aliuelezea uamuzi wa refa wa mchezo huo Damir Skomina kuwa sio wa haki. Kupitia mtandao wa kijamii, Neymar alisema penati iliyotolewa na kufungwa na Marcus Rashford haikuwepo. Neymar hakucheza mchezo huo kutokana na kuwa majeruhi. Mwisho wa habari za michezo. Na twende sasa visiwani Zanzibar, almaarufu kama visiwa vya marashi ya karafuu. Zanzibar imejijengea sifa katika uzalishaji wa viungo. Kwa miongo kadhaa nchi hiyo ilitegemea usafirishaji wa karafuu, lakini kushuka kwa bei ya zao hilo kimataifa imesababisha pato la nchi kusuasua. 70% ya fedha za kigeni zinazoingia Zanzibar zinatokana na shughuli za utalii, na sasa utalii wa mashamba ya viungo unachangia katika ukuaji wa utalii. Debula Kemoli anatueleza zaidi.
Fukwe safi na bahari iliyozingira kisiwa hichi. Zanzibar ni kivutio cha watalii na pato kubwa la nchi linatokana na sekta ya utalii.
Na wageni hutembelea visiwa vya Zanzibar sio tu kufurahia mandhari yake, lakini vile vile kuonja viungo mbalimbali vilivyosheheni visiwani. Sabuni za viungo, ariki za asili na mazao haya yatokanayo na viungo. Marikiti ukipita, marashi ya hiliki, mdalasini au karafuu yanakusabahi. Zanzibar ina historia ndefu katika uzalishaji wa karafuu tangu karne ya 19 na uchumi wake ulitegemea zao hili pakubwa. Lakini miaka ya 80 bei ya karafuu ilipoanza kushuka, pato kutokana na zao hili likaanza kutetereka. Kuziba pengo hili, serikali imepania kuimarisha sekta ya utalii na utalii wa mashamba ya viungo unashika kasi.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Abeid.
Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu shambani.
Asante. Kwa hiyo shamba lako naona kubwa kweli.
Kubwa na viungo tofauti.
Sasa tunakwenda kuangalia mimea gani leo?
Leo ndio mimea ya viungo kama iliki, mdalasini, kungumanga, manjano, tangawizi, Na mfalme wa viungo. Sasa nakuonyesha, unasema wewe, mkarafuu. Mkarafuu tunaita mfalme wa viungo, na hii ndo karafuu yenyewe. Hii karafuu yenyewe. Sasa hii lakini bado ni changa, haijakomaa.
Lakini mbichi. Okay.
Sasa inakuwa kubwa kidogo, ndo tunachuma. Kwa hiyo unachuma pati yote hii, alafu na anika juani, alafu inakuwa brown, inakuwa nyeusi au brown. Sasa ile brown sio nzuri, na sio, brown ni nzuri, black sio nzuri.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ile black inakuwa overripe, imekuwa matured, na inakuwa sio kali.
Inaweza kukudhuru au vipi?
Sasa kwa brown ndio inakuwa kali.
Oh, yani lazima ule ikiwa kali.
Ikiwa kali ndo nzuri kwa dawa.
Okay.
Ndio.
Lakini Bwana Abeid anawapokea wageni karibia 20 kwa siku na kila mmoja analipa ada za kutembezwa kwenye shamba lake.
Vipi? Sasa nitakuonyesha malkia wa viungo. Hii ndo malkia viungo. Sasa hii tunaita kungumanga kwa sababu wakina mama wanatumia hii kwa sherehe za harusi. Na hii nyekundu tunaita hii mesi, tunaita katika masala, katika fish masala, tanduri masala, natia hii.
Lakini ndani kuna koko mle.
Ndani ndio iko kwenyewe, ndo kungumanga yenyewe.
Ndio mambo yote.
Ndo mambo yote haya. Haya ndo mambo ya Zanzibar.
Tija kutokana na biashara ya viungo ndani ya nchi ni dhahiri. Kupitia wajasiriamali wadogo wadogo na wakati, Zanzibar bado imejizatiti na kujiimarisha kama kisiwa cha viungo.
Debula Kimoli huyo akitazama mambo ya Zanzibar. Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na Brexit. Ujumbe mwingi sana tumepata kutoka kwako. Kambwi wa Mwadui FC anasema kinachofuata ni kupiga kura ya kuongeza muda wa kujiondoa kutoka Ulaya. Hinzano Joseph, asante sana, anasema kinachofuata sasa Uingereza ni kubakia kwenye muungano wa nchi za Ulaya. Bado hatujui kitu gani kitatokea. Philbert Jonathan, vile vile tumepata ujumbe wako, shukran sana. Unasema mchakato wa Brexit utamalizika iwapo maamuzi ya wananchi kupitia kura ya maoni yataheshimiwa. Kura muhimu kabisa inapigwa usiku huu na tutakuletea yatakayojiri. Shukran sana kwa kuweza kutuandikia ujumbe wako kuhusiana na swala hilo la Brexit. Naam, na hatimaye kila baada ya miaka miwili Vietnam wanaandaa tamasha la tembo. Kunakuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo mashindano kama haya ambayo huvutia watalii wengi. Mashindano ya mbio za tembo, mshindi hapa anapewa dola 130. Na vile vile mbali na mbio hizi za nchi kavu kuna mbio katika mashindano ya kuogelea katika mito. Wanaharakati lakini wa haki za wanyama wanasema sio jambo zuri. Mwisho wa Dira ya Dunia, kesho tena tuko hewani, usikose kuungana nasi. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsiki.